Nashukuru sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Waziri Mkuu, wanawake wengi wamekuwa wakijihusisha na biashara za mazao ya kilimo kando kando ya barabara kuu hapa nchini. Je, ni upi mkakati wa serikali sasa kuhakikisha kwamba wanawake hawa wanatengenezewa mazingira bora ikiwa ni kujengewa mabanda ili waweze kufanya biashara zao katika hali nzuri zaidi? Asante.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, majibu.
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Esther Maleko, mbunge viti maalum, kama ifuatavyo. Ni kweli tumeshuhudia wakina mama sasa hivi wamekuwa na mwamko mzuri tu wa kufanya shughuli za ujasiriamali na kufanya biashara kando kando ya barabara zetu. Unapokwenda Dar es Salaam tunakuta hapo Gairo, lakini pale mbele kidogo Dumila, hata Mikese unakuta wamejipanga wanafanya biashara zao. Na barabara zote nchini utakuta wakina mama wengi na vijana wengine wa kiume wakifanya biashara zao. Ziko baadhi ya halmashauri zimekuwa na maono na zimeendelea kusimamia wajasiriamali hawa kwa kuwajengea mazingira mazuri ya kufanya biashara zao, kwa kuwajengea vibanda vya kibiashara kama pale Dumila palivyo, lakini na eneo la Mikese kwa halmashauri ya Morogoro vijijini. Mheshimiwa Taletale ameshiriki kuwajengea pia vibanda vya wafanyabiashara wananchi wake eneo la Mikese, mbunge wa Morogoro. Kwa hiyo utaratibu huu ni utaratibu ambao unawahamasisha hawa wafanyabiashara kufanya biashara zao vizuri, lakini pia wanakingwa na mvua na jua wanapofika kwenye msimu huo wakiwa wanaendelea kufanya biashara zao, lakini pia hata bidhaa inayouzwa inabaki kuwa salama na inafaa kwa kuendelea kuliwa pale ambako inakaa kwenye kivuli na mahali sahihi pa kutunzwa. Sasa kwa kuwa jambo hili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge ametaka kujua mpango wa serikali, nitoe maelekezo kwa halmashauri zote nchini zihakikishe zinaendelea kutambua wajasiriamali wanawake na vijana wanaouza biashara zao barabara, kando kando ya barabara kwa ajili ya wasafiri wanaosafiri, ili watengenezewe mazingira mazuri ya kufanya biashara hiyo kwa kuwajengea vibanda vinavyozuia, vinavyowakinga na jua na mvua, lakini vinavyokinga pia bidhaa zile kwa jua na mvua, ili bado mlaji apate bidhaa iliyo safi na salama ambayo pia bado ina mng'aro unaovutia kununuliwa. Hili litasaidia sana wajasiriamali hawa kupata kipato chao kwa uhakika na kufanya biashara kwenye maeneo haya. Kwa hiyo nikuhakikishie Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa mbunge, tunalichukua hili na kama ambavyo nimeagiza TAMISEMI, ofisi ya Rais TAMISEMI kupitia halmashauri zote wasimamie jambo hili ili wajasiriamali hawa wafanye biashara kwenye maeneo haya wapate manufaa ya biashara zao. Asante sana Mheshimiwa Spika.